Sana huko.
Sawa.
Hodi. Hodi.
Huyo ni nani anagonga hiyo milango hivi?
Eh, ndugu yangu.
Habari zenyu?
Nzuri.
Uko salama, uko aje?
Mnagonga mlango bwana na mtu ako labda ako shughuli zake.
Pole pole.
We ni nani na mnataka aje?
Sasa mimi nakuanga nini?
Eh.
Nakuanga mgeni huku.
Oh, mgeni. Oh, nyinyi ndio mnakaa kwa ile nyumba ingine.
Sijakaa huko sana.
Oh, songa na huku hiyo nini itakuuma.
Oh.
Eh.
Sasa nilikuwa nakuuliza. Unajua tu wanaume ni kusaidiana.
Ya wanaume naye najua.
Wanaume ni kusaidiana.
Ongea haraka bwana, nataka kuingia kwa choo na nimekazwa. Madam.
Niokole tishu yako kidogo. Asante.
Kwani nakuja kuomba vitu hapa wewe. Ehe.
Sasa nilikuwa naomba kama una
Umesema unatoka kwa dogani?
hiyo door namba 17
Oh, hiyo ndio ile last week niliona lori imebeba vitu hapa.
hapo sasa.
Oh, okay.
Sasa nilikuwa nauliza kama unaweza nionyesha nini famasi yeyote tu iko karibu.
Oh, madam ni mgonjwa ama wewe ndio mgonjwa?
Si unaelewa.
Naelewa nini? Mimi sijui vile naelewa.
Si
Jamani.
Bwana nimekazwa, ongea ongea tu haraka haraka. Madam, muongee. Eh.
Tunasemaje? Tunaomba utuonyeshe ka pharmacy yenye unapajua. Tunataka kununua kitu.
Unataka kununua nini?
Si umwambie babe.
Mtu ni mgonjwa.
Ni venye tulikuwa tunataka kuorganize na hatuna nini vyombo.
Vyombo gani kuorganize gani hiyo?
Kwani ushikanishi bei?
Bwana mimi hizo mchezo tena sipendangi. Unakuja kunigongea mlango juu unataka kununua kondoo. Hizo ndio kitu unakuja mnabebana hapa mnakuja kununua kitu.
Na si uongee tu kwa heshima.
The big question tunaye tunatoka kwa nyumba yenyu, mnakuja kunigongea niwaonyeshe chemistry mnunue protection.
Kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya gani unaniletea mdomo?
Sasa unafaa ku protect ndugu yako.
Mmekuja hapa juzi mmeanza kupanga tako hapa bwana. Hii maisha hii baridi sikumislead. Baridi sikumislead. Mtazika mimba hapa muanze kupigana hapa mkudungiana kisu.
Si ndio tumekuitisha hiyo nini sasa tutashikaje mimba?
Cha kuniletea mdomo.
Na ndio tunakwambia tunataka kwenda kununua.
Juzi juzi ndio jirani mwingine hapa wa kuomba chumvi amehama. Nyinyi pia mmekuja badala tusaidiane kitu tunaweza saidiana ni kuuliza chemistry.
Na sasa si unatuonyesha tu.
Unanionyesha umaarufu yangu yako ya kiuno.
Sasa utatusaidia ama utatusaidia?
Acha kuniletea mdomo.
Juu mimi hata hii environment haijani favor. Ah.
Yaani mmehamia hapa juzi mmeanza kufanya tabia mbaya hapa kuniuliza nini? Kwani mimi ni mtoto?
Nazo zitakucheka kama.
Mimi ni mtoto mnaniuliza chemistry.
Kula hii.
Acha kuniletea mdomo bwana.
Kula hii.
Eh, labda ako njaa.
Sitaki chakula. Me am very well. Hii nyumba ukiona ukiingia ndani unaweza stuka. Acha kuniletea hizo rasta zako.
Ama kama uko nayo tupee. Kama uko nayo tupee. Ni nini shida yako wewe?
Ama unaweza kuwa
Ama unakuja kuning'aria bwana, mimi niko na bibi na nimefurisha tumbo ya already.
Si wanasemanga jirani anakuwa jirani mwema.
Me I don't give a damn bwana.
unaweza kuwa na yenye ulitumia.
Sipeanangi damn anything. Yaani unatoka kwako mahali hamjapanga hata nyumba vizuri, vitu mmeweka hapo, mmeanza kufanya mapenzi. Nakuja kuniuliza mahali protection inauzwa.
Na sasa si wewe unaelewa tu hii baridi.
Si uende uulize huko.
Na sisi ni wapenzi, hata tukifanya mapenzi ni
Sasa huku hatujakaa.
Bwana, sijui nani anawapatianga nyumba huku.
mbaya.
Ama nyinyi ni watu wa gani? Yaani hujamaliza wiki mbili umeanza kuuliza jirani mahali wanauza protection.
Hebu huku naye ni kelele tu.
Hiyo ni tabia gani? Hakuna mambo na kelele. Wewe nigongea hujui kitu nafanya hapa.
Ama tuende tutafute wenyewe. Juu mimi hata hii environment haijani favor.
Hakuna environment hapa. Unaleta mdomo hapa kwa environment, nani alikuleta hapa?
Babe, tuende.
Yaani nimekazwa nataka kwenda kwa choo nadhani ni kitu ya maana unaniuliza mahali wanauza protection.
Sasa kwani hiyo si kitu ya maana?
Na sasa si ungetuelezea tu alafu tuende.
Acha kuniletea mdomo. Unaonyesha nani? Unadhani wewe ndio wa kwanza kukuwa na msichana dread?
We protect mandugu zako, protect mandugu zako.
Hakuna kitu baya. Madam, baridi isikumislead. Ujue chai ya 10 bob. Chai ya 10 bob. Majani ni 10 bob. Ni cheap kushinda Pampers, nimekuambia. Majani ni cheap kushinda Pampers.
Sasa
Wacha hiyo baridi inakumislead unadhani sasa wewe uko na joto.
Sasa ni sisi ni wapenzi.
Wewe uko na joto kushinda nani?
hiyo sasa si ni kuongea mbaya.
That is fallacy.
Kushinda.
Nimekuambia. Hiyo pesa yenu kidogo mmehama nayo hapa, mmeshafungiwa nyumba huko kwa block, mmerudi kwa mabati kusumbua watu akili.
Babe, tuende. Mimi huyu mtu hata sijui anataka aje, ananiudhi.
Sasa unatuonyesha ama utuonyeshe?
Majani ni cheap kushinda Pampers siku hizi hii Kenya.
Unatuonyesha ama umekataa? Unatuonyesha ama umekataa?
Mimi nimekuambia ukweli.
Sasa ukweli iko wapi hapo? Umetuonyesha hata pharmacy?
Pharmacy nakuonyesha nini? Mimi uliniandika.
Na utanigonga na hiyo tissue ah.
Uliniandika hapa nikuonyeshe pharmacy.
Sasa wewe ni jirani aina gani?
Tuende ufanye hizo tabia zako huko. Nikuonyeshe pharmacy mimi pia utanipea hizo vitu zako za vitu zenyu za ujinga mnafanya hapa.
Sema unataka nikikupea nikaa utaacha.
Mimi nimeoa hii nyumba ukiona iko na mtoto.
Babe, tuende. Babe, tuende.
Kama uko serious na yeye mbona unatumia protection?
Na sasa si mtoto
Na tuko ready.
Eh?
ni kujipangia.
Mwambie tuko ready.
Wewe unacheza. Unaona hiyo chips ya 150 utanunua nayo, utatibu nayo kaswende ya 20,000. Hiyo chips ya 150 mnacheza. Wewe unacheza bwana. Mimi sipendangi bwana, age yangu mali nimefika niulize kitu ya maana. Tunaweza ingia kwa chama gani, tutatufute loan aje?
Sasa
Serikali imetoa imetenga nini?
hapo
Aya,
Hii serikali ya
tumekosea nini?
tumekuja tupe basi chakula.
kutenga imetenga nini?
Hapo tumekosea nini?
Nakuja kuniuliza mambo ya si protection hapa. Hiyo ni tabia gani unakuja kugonga hapa badala ujuane hata na majirani. Wewe umeanza na nini protection?
Hiyo ndio tulikuwa tunataka mzae.
Tumesema basi pole kama tumekukosea.
Kuna mambo na pole. I don't like that kind of fallacy bwana. Hiyo fala usiwahi niletea hapa. Hata mimi niko na bibi.
We si hata jirani mtu anaweza tamani kukaa na yeye.
Enda kaa kwenyu bwana, fanyeni mapenzi yenyu huko. Unakuja kunionyesha ati uko na mwanamke.
Na kuna siku utakosa kitu ukuje uniombe.
Eh. Hakuna kitu siwezi kosa. Ungekosa chakula at least inaweza kuwa. Ati unakuja kunigongea mlango nikuonyeshe chemistry. Twende tufanye hizo mapenzi zenyu za ujinga huu.
Wewe si jirani mwema, baby tuende, achana na huyu.
Usiniletee mdomo wewe, mimi sijafanya sijakutoa nguo. Pigia mtu mdomo, mtu anakutoa nguo.
Acha kuongea mbaya basi.
Do the do before the do does, ndugu yangu. Heshima ni kitu ya maana.
Lakini acha kuongea mbaya kwa bebu wangu.
Eh. Respect sana, respect sana.
Yeah.
Oh.
Acha kuongea mbaya. Unaweza shtuka mdomo imebaki wazi.
Hakuna bwana, hakuna mdomo yenye imebaki wazi.
Sikudanganyi, sikudanganyi.
Mimi usinitize, usinitize na urogi. Usinitize na urogi.
Si urogi, sina kutandika tu kofi moja
Hakuna kitu unaniambia bwana.
Ati ni mtu wa rangi.
Mimi ndio na control hapa hii plot. Mmekuja hapa juzi mmeanza kuomba vitu, kuuliza vitu za ujinga.
na utaama. Acha tuone.
Hujauliza hata takataka zinalipwa aje.
Sasa si hizo niliambiwa na nini?
Hujauliza hata choo zinalipwa aje.
Si niliambiwa na caretaker.
Hata maji inalipwa aje. Unaanza kuuliza mahali kondomu inauzwa.
Sawa.
Najua bebu wangu na hasira atakucharaza hapo sasa hivi, baby tuende.
Kwenda huko.
Huyo atakupiga, unadhani huyo utamchezea na hiyo mdomo yako hapo unaongea.
Wanawake wenzako si wako kwa barabara wanauza watermelon. Wewe unapiga mlango kuuliza mahali kondomu inauzwa. Naletea nani mdomo? Mimi nimekazwa hapa, hata mtu anaweza jisaidia juu ya mambo ya ujinga.